Ninarudi pale kifungu cha 16. Katika utetezi wangu wa kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba usihesabiwe hatia na Mungu kwa jambo hilo, lakini Bwana alisimama pamoja nami. Kila mtu alimwacha, lakini Mungu hatuachi. Mungu hatuachi kamwe. Sitaendelea kuwakasirikia watu kadhaa nikijaribu kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu na kutarajia kibali cha Mungu maishani mwangu. Haiendi hivyo. Mungu anaposema ufanye kitu fulani, anamaanisha, na kila kitu anachotuambia tufanye ni kwa faida yetu, si kwa faida yake, ni kwa faida yetu. Kwa hiyo ikiwa Mungu anasema utoe 10% ya mapato yako, haihitaji, ni kwa ajili yetu. Kuna siri hapo kwamba ni kwa ajili yetu, kitu kitakachotusaidia. Anaposema wasamehe maadui zako, haijalishi wamekutendea vibaya jinsi gani, na uwaombee na uwabariki, anamaanisha ni kwa ajili yetu tufanye hivyo, na tusipofanya hivyo tunajiumiza wenyewe, na tukifanya hivyo basi tunaweza kuona kibali cha Mungu maishani mwetu, na thawabu anazotupa zitapita yale mabaya huyo mtu alitu.